Funzwa mimi kwa mkole, nilichojifunza mimi ni upole, nikupe mapishi ya shilole na tukajivinjari huko madale baby. Ooh. Hello, mambo vipi mpenzi mtazamaji? Uko nami Queen Ngai Chochora Kusini, ukipenda niite Kungwi Mtoto. Mtoto mwenye mahaba yangu mjini wewe. Mtoto mwenye wembamba wa leli lakini treni inapita. Nikwambie tu mpenzi mtazamaji, leo nimekuja kwako kwa sababu ya kitu kinaitwa mahaba. Kitu cha watu wazima. Yaani ile chakula cha usiku tunakilaje, yani tunaandaaje ili tule. Nataka nizungumzie kidogo sana kuhusu chakula cha kiutu uzima mpenzi. Mada yetu ya leo, mwambie tu hani wako akushike wapi. Wapi ukishikwa unajisikia raha? Wapi akipitisha mkono wake unajisikia amani? Yaani pale unapojisikia, jaribu kushare na mpenzi wako. Mapenzi ni hisia jamani. Ndio maana nasema mada yetu ya leo, mwambie mpenzi wako akushike unapopataka, yani akushike patamu. Tuite akushike patamu. Mapenzi ni hisia. Kwanza lazima tufahamu, pasipo na hisia hakuna penzi la dhati kutoka moyoni, bali kuna penzi batili kwa sababu wanataka kitu fulani. Lakini kwa wale wenye mapenzi ya dhati, basi mapenzi ni hisia. Hakuna kitu kitamu na kizuri kama unaposhare na mwanaume ambaye yuko kwenye akili yako, unafikiria muda wote. Yuko mwanamke ambaye yuko anaizingua akili yako, unamuwaza na kumfikiria muda wote. Mkija mkishare, mkiwa mnakula kile chakula cha kiutu uzima, kila mmoja anajisikia burudani na kila mmoja anafika kileleni. Wanawake tumekuwa ni wagumu sana kufika kileleni kwa sababu hatuna hisia na wanaume tulionao. Yes. Yaani unaenda na mwanaume kwa sababu ya pesa na sio unaenda na mwanaume kwa sababu ya mihemko na hisia ulizonazo juu ya yule mwanaume. Ili uenjoy mwanaume, ili uenjoy mwanamke, lazima kati yenu kila mtu awe anamuwaza mwenzake. Hani yuko job, hello mai, nimekumisi, nimemisi kitu yangu, mai nimemisi, nimemisi borokuni, nimemisi kunyonya. Anakwambia wow, asante baby, asante baby. Hivyo inapendeza. Mchatishe mwenzako, mpandishe hisia. Anza kumwandaa hata akiwa kazini, anakufikiria mbona hajanitumia message mpaka sasa? Hey! Kidume na wewe umemisi yani wako, si baby wako wenyewe mnaita, mchatishe. Hello sweetie, umeshindaje? Umevaa nini mchana? Lakini mwambie umevaa nini? Wow, nimevaa hichi dress kitandani. Wow, inapendeza. Ah, natamani ningekuwepo. Yaani unaanza kumwandaa mwanamke wako. Leo unakuta mwanamke hawezi kumwandaa mwanaume wake. Na mwanaume pia hawezi kumwandaa mwanamke, na ndio maana wengi wanakuwa wanakandamiza na mate ili tufike kuliko kumwandaa ili ute uje. Okay, tupate matangazo kutoka kwa wadhamini wetu. By the way, tutarudi.
Nilisikia Suma Furniture ina furniture nzuri kabisa bwana, vitanda vya mbone, vitanda nakwambia sitili hivyo imara, viliking'aa, vilikimelemeta, vikifanya kudumu we.
Hello. Nimerudi tena kwa mara nyingine, wapenzi wangu, marafiki zangu, mashabiki zangu. Tulikuwa katika hisia, raha ya hisia, ujibebishe, ujiachie hachie, yani ujimwae mwaye. Hisia jamani, hasa ukiwa na mtu unayempenda. Wanawake tunajijua tulivyo, tunanyumburika sisi, tunabiduka samba soti zote, tunajiachia mpaka tunajiachia tena.
Basi nikwambie tu mpenzi mtazamaji, ulikuwa nami Queen Ng'ei Toto la Kusini, ukipenda niite Kungwi Mtoto. Nimerudi tena kwenye chakula chetu cha usiku. Mtakula kila siku zinazokwenda, kila siku zinavyoendelea, mtaendelea kula chakula cha usiku. Wapenzi watazamaji, usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Asante sana, niseme bye bye, tukutane muda mwingine na nyakati nyingine. Asanteni.